Almuhim, hii masala ya watu kuwa mtu akitoa msaada ataka watu wapigwe picha na wajue, achana nayo mtu, achana nayo. Ashakuja mtu hapa, nakumbuka Ramadhani iliyopita, wallahi kuna mtu yafuturisha watu kila siku hapa, wala hata siku moja hajasema mimi nafuturisha watu, jazakallahu khairan, wala hataki kujua. Yualeta kile anachokileta watu wafuturu. Mmoja siku moja nifuata hapa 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 msikitini, ananiambia mimi nataka kuleta basi iftari ya siku moja, wewe waje kutushtua shtua hapa. Iftari ya siku kale, hao watu wanaokula hiyo iftari wafikiria wali kwao, kila mtu yuala kwao, wewe waleta ni khairi yako. Ananiambia wajua, lakini nikija nitapiga picha, nitaka nipelekee. Nikamwambia sikiliza, hakuna iftari za picha hapa. Mwanzo ukipiga watu picha watakukumuta wewe. Hakuna picha hapa. Wataka kuleta iftari lete, si wewe mwenyewe waileta, kwani sisi ndio tutachukua? Wataka kuleta iftari lete, watu watakula, wakimaliza kula wenda ajrak inda Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwadhalilisha watu. Wako watu wala na wana uwezo kwa sababu yako wewe upate ajira yako. Si ati washindwa yeye kula pilau, lakini asema nini, nataka nipige picha nikaonyeshe. Wachana na sadaka hizo, wachana nao. Hadha la yuridu alkhair. Mtu akikwambia anakupa msaada peleka, lakini mpige picha, mregeshee mwenyewe. Wa ajrak inda Allah, na wewe kwa nia yako Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Nini wataka? Yani maskini wampa msaada gani wewe unaomfaa katika maisha yake kilo moja ya tende? Mimi nimeona picha mamama na mabuibui yule mtoto wake aenda akaseme nini kesho akimwona? Pengine mtoto wake baadaye apate uwezo ambaye angalia mamako alikuwa muombaji. Kifi hisi ya jamaa, ittaqullah. Wewe utakufanya khairi fanya lillah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi hatutaki kumbakishia chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu atakuwapa viumbe, hupati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya hizo sadaka zako za mapicha, kisha nenda kazungushe kwa watu, waambie mimi ninafanya. Na wengi wao ni waongo. Tumeona watu wapiga watu picha madaris, wakienda Saudia kule wasema hawa ni Wakristo nimewasilimisha. Kadhab, wallahi kadhab. Watoto wa Kiislamu wamepigwa picha tena atengeza magazine. Na mimi nawajua kuna mashekhe hapa hapa kwetu wapiga mapicha tengeza magazine, kisha sema hawa mimi nimewasilimisha. Ya kadhab, hata darasa pengine utoe, lakini kule akifika mashaallah, kule watu watoa na wala hawakuhesabii pia. Mmeona watu wapewa ngapi, laki sijui ngapi, shika, wala kwambii lete risiti, fanya hivi fanya vile. Yantoa lillah, shauri yako wewe sasa unaibeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wachunge amali zao jamani, zenyewe ndio hizo zetu amali, makapu ya ntundu, kisha juu yake pia tusipate chochote mbele hata kidogo basi, angalau kile ambacho labda kitaweka mizani yako iwe nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Nafikiri mimi nitasimamia hapo inshallah. Mimi nikizungumza maneno hayo yantia hasira, maana watu wadhalilishwa sana, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Wallahi idhlal idhlal. Maskini mtafute wewe, si yeye akutafute wewe. Wallahu almusta'an.